Na pesa wanakupenda sana.
Wanakupenda wakati una pesa.
Yeah, but lakini kama una pesa, ai, yani wamegeuka yani mimi ni kama kwa mbele yao mimi kitu kingine, unaona?
Hiyo nayo ni mambo ya kawaida. Hata marafiki, hata huu Ghost wakati nina pesa huwa ananialika maeneo maeneo. Hiyo ni kawaida ya binadamu ndugu yangu. Hiyo nayo isikushtue. Mambo ya pesa na binadamu. Hiyo ni
Radio Jambo patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Halo.
Halo, habari gani?
Mzuri sana.
Jina lako kamili ni gani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bairam.
Bairam ama Pairam?
Pairam.
P for pen.
B A I R U M.
B for boy.
B B.
B for boy, boy, boy.
Pairam.
P, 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 eh?
Yeah.
Okay, Pairam. Kwa hivyo ni Pairam, eh?
Yeah.
Haya basi sasa Pairam.
Yes.
Eti mke wako alifanya nini Novemba mwaka jana?
Sasa Gidi, nilikuwa kule LD na nilikuwa kikazi. Nikaamua kuondoka kidogo niende nisalamie watoto nyumbani. Sasa vile nilienda kule nyumbani nikafika usiku. Mwendo wa saa 2:30 hivi nikaingia kwa nyumba. Then niliingia kwa nyumba nikapata kuna mtu kwa nyumba yangu. Then nilipisha mlango nikapata huyo mtu kwa nyumba yangu. Huyo mtu vile walifungua mlango akajaribu kutoroka akaenda kabisa.
Akatoroka akaenda.
Akaenda. Sasa nikauliza bibi, huu ni nani mwenye amekuwa kwa nyumba? Akaniambia huyu mtu sijui alikuwa anataka nini, ni kama alikuwa amepotea nje penye alikuwa anaenda, hata mimi simjui.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 2:30 inaelekea saa 3.
Saa 3 usiku.
Sasa mimi nikatulia tu nikasema wacha tu nilale. Kesho ndio nimuulize vizuri. Sasa kufikia asubuhi, haya mimi nikakaa tu kwa nyumbani, nikakaa tu nyumbani, ikafika mwendo wa saa 9 hivi. Huyo mwanaume akapiga simu. Sasa vile alipiga simu yake. Sasa kuna shemeji yangu akaniletea simu akaniambia Silvia yuko. Hebu ongea na huyu mtu mwenye anapiga simu. Kuongea na huyo mtu anauliza ati uko wapi? Niko hapa, uko wapi? Sasa
Okay, wewe ulijuaje ni huyo mtu?
Nilijua kwa sababu yeye ndiye alikuwa anapiga hiyo simu kila saa. Alikuwa amepiga mara mingi sana.
Ulijuaje ni huyo mtu ambaye alikuwa ametoka hapo nyumbani?
Mimi nilikuja kujua baadaye kumbe ni yeye.
Hebu fupisha hii story ili tumalize. Alafu nini katokea?
Sasa mimi nilimuuliza huyo mtu vile aliingia kwa nyumba yangu. Akasema ati oh, huyu mtu alikuwa amepotea penye anaenda. Mimi nikaambia hapana, wewe uongee tu vizuri. Sasa mimi hasira ikapanda, nikafanya nini? Nikaondoka nyumbani. Nikaambia sasa wewe baki hapo nyumbani, mimi hutaniona tena.
Ndio ukaenda zako.
Ndio nikaenda.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo sijarudi. Sasa juzi nimemtumia pesa nyumbani aingize huyu mtoto huyo mkubwa shule. Yeye akapanda gari akaenda nyumbani akasema kwenyu kumenichosha, watu wananiwekea maneno, na mimi mwenyewe ndiye nilimshika na makosa.
Kwa hivyo sasa hivi ameenda kwao.
Sasa hivi ako kwao.
Umejaribu kumpigia simu labda kumuuliza kwa nini ameenda kwao akawa?
Mimi aliniambia ati kwenyu kumenichosha na mambo ya maneno.
Oh, alisema kwamba kwenyu imemchosha, eh? Okay, na sasa unatakaje?
Mimi nilikuwa nataka tu, unajua hasa watoto, huyu mtoto namba 2 yeye bado alikuwa bado ananyonya. Na mama amenipigia simu ameniambia watoto wanateseka sana.
Ameacha hata mtoto ambaye ananyonya?
Kwanza unaona huyo mtoto wa first born? Huyo si wangu, huyo tumelea na yeye. Nilimuoa akiwa na mimba miezi 8. Mwenye alimpea mimba akamruka. Mimi nikamamua kumchukua, nimelinda huyo mtoto mpaka amefikisha miaka 5 saa hizi.
Yaani huyu mwanadada ulimchukua akiwa na mimba.
Na mimba,
Na ndiyo baada na kufanyia ya mambo.
Mimi ya maneno imenichosha sana. Mpaka hata nilikuwa nimeamua ninyoe bibi mwingine hapa.
Lakini licha yote ndugu yangu Bwana Pairam, bado unataka kurudiana na yeye eh? Kwa sababu ya watoto.
Mimi ningependa arudi nyumbani, aende aone watoto. Hao watoto hakuna mwenye atalea watoto yake hao. Sasa unajua hasira vile ilipanda, mimi nikaambia yeye kama hutaki kuchunga watoto uniletee watoto huku Nairobi niwaingize shule huku. Yeye akasema wazazi wako hasa wanasema ati mimi nikaa hapa na watoto yako. Wewe unasema nikaa hapa na watoto yako. Na watu wananiambia ati oh, hata ati mimba, unajua yeye alipata, tuseme alikuwa na mimba alafu akatoa. Yeye mpango wa kando. Sasa watu walikuwa wanaambia nyumbani, unajua hata mimba yenye uko nayo si ya Pairam.
Yaani aliwahi kupata mimba na huu mpango wa kando. Akatoa.
Tuseme ametoa hiyo mimba.
Wololo, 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 wololo.
Sasa Gidi, hata si hiyo peke yake, nilimpata na simu yenye sikumnunulia. Simu yenye sikumnunulia, walipewa na huyo mtu. Baadaye akanidanganya ati hiyo simu alinunua yeye mwenyewe. Na mimi huwa namtumianga pesa ya chakula, sijui penye alipata pesa ya kununua simu.
Anyway, Bwana Pairam, Tunaenda kwa habari ya saa 2:30.
Yes. Yeah.
Tutakaporudi tutakuwa napigia mke wako. Na tusikie anasemaje.
Sawa. Sawa.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali.
Sawa.
Haya, unasikia Pairam. Hello Sylvia.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Na hii simu yako iko na mbali?
Sio mbali sana. Nawasikia tu vizuri.
Unatusikia eh?
Eh.
Kwa hivyo tayari ushajua nani amekupigia simu?
Najua.
Ni nani?
Ni Okidi ndiye ananipigia.
Kwa hivyo ulikuwa unasikia radio eh?
Nilikuwa nasikia tu radio.
Ulikuwa unasikia radio hapo eh? Hebu jaribu kuongea kwa sauti kidogo tu. Ongea tu kwa sauti ili nikupate vizuri. Unanipata?
Sasa mimi nawapata tu vizuri.
Sasa Sylvia, hizi vitu huyu, yani hizi hii shida yenu ilianza lini kwani?
Mimi nimekosana na Pairam kwa muda wa karibu wa mwaka moja.
Mmekosana kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Tumekosana, unajua yeye huwa anatoka anaenda katikati kidogo, anakaa nje almost siku miezi 4, miezi 3, alafu anakuja nyumbani.
Sylvia, naomba uongee kwa sauti. Tunasemaje?
Sasa unajua yeye Pairam huwa anaenda kazi.
Huwa anaenda kazi?
Alafu vile huwa anaenda kazi ana nyumbani karibu baada ya miezi 3.
Oh, anaenda kazi anakaa huko nje zaidi ya miezi 3.
Yeah, ndio anakuja nyumbani.
Ndiye anarudi nyumbani,
Ndio sasa vile huwa anakaa nje hivi anasikia maneno ya watu fitina fitina, anaambiwa maneno akipata.
Anaambiwa maneno hapa na pale.
Anaambiwa maneno akipata. Sasa mimi nikijaribu kumwambia anasema ni ukweli.
Ukijaribu kumweleza anasema ni ukweli.
Ndio sasa mimi nilimwambia, nikafika mahali nikamwambia kama unaona mimi nimekukosea, nakuomba msamaha.
Ukamwomba msamaha.
Ndio.
Okay, Sylvia, kwa sababu tuna shida kukupata vizuri kwa simu, ningependa tu nikuulize maswali alafu ujibu nieleze msikilizaji. Bi Sylvia,
Ndio.
ni kweli umewahi kuleta mwanamume nyumbani?
Sijawahi kumleta kwa nyumba ati kusema ukweli.
Hujawahi leta mwanamume mwingine kwa nyumba?
Sijawahi kumleta.
Hujawahi kuleta mwanamume yote kwa nyumba?
Sijawahi.
Okay, na yule ambaye anasema alikufumania ukiwa naye pale nyumbani, ule unasema ati alikuwa amepotea?
Unajua ule
Alikuwa nani huyo?
alikuwa tu kijana, alikuwa sijui ni kama alikuwa anapita tu akikuja nyumbani.
Ni kijana alikuwa anapita tu?
Alikuwa anapita tu alafu ndiye pia akatoka nje akampata kama amesimama nje.
Si ati alimpata nyumbani kwako?
Alipata tu kama amesimama nje, sio kwa nyumba ndani.
Alikuwa anafanya nini hapo huyo kijana?
Alikuwa amesimama tu alafu yeye alikuwa kwa nyumba ndani. Sasa mimi nikatoka nje.
Ni kijana mbona unamjua?
Ndio.
Unamjua eh?
Namjua.
Anatoka wapi? Ni wa nani? Anatoka wapi?
Huyu kijana anatoka tu saidi ya huko kwetu, anaitwa babake anaitwa Ngato.
Na alikuwa anafanya nini hapa nje ya nyumbani kwako?
Mimi siwezi nikajua juu mimi nilimuuliza mzee wangu huyu ni nani, akaniambia ati mimi simjui, ati Ngoti.
Okay. So Sylvia, inaonekana kwamba kuna tatizo sana kwa hii ndoa yenu, na mzee anahisi kwamba ulikuwa unaenda kando kando ya ndoa, na baada ya yeye kufumania vile amejieleza, wewe ukaamua kutoka pale nyumbani ukaacha watoto. Umeacha hata mtoto ambaye bado ananyonya. Ni kweli ama si kweli?
Kweli, lakini mimi sikuwa natarajia kutoka huko nyumbani. Yeye mwenyewe alinitumia tu message ya matusi.
Oh, yeye ndiye alikutumia message za matusi na vitisho.
Ndio.
Okay. Haya basi, kwa vile ametupigia simu, acha tumpatie nafasi aongee nawe kidogo, hata ingawa najua kuna tatizo kupata vizuri kwa sababu sijui ni simu ama network. Na hata sasa tumeanza kusikia kelele kelele hapo. Hebu jaribu kutembea tembea kidogo mahali kuna network vizuri.
Ndio.
Ama ni ndege inapita.
Dunia inaisha.
Ama dunia inaisha.
Kuna kelele nyingine Shangaa nini ama ni factory?
Kuna kelele bana. Okay, haya basi.
Hiyo ni ya Sylvia ama ni ya Pairam.
Sylvia? Okay, Pairam uko kwa line?
Ndio.
Uko kwa line eh?
Eh.
Umesikia vile mke wako Sylvia amejieleza?
Eh.
Ungependa kumwambia nini? Ongea naye.
Hello.
Hello Sylvia.
Hello.
Hello.
Hello, nasikia.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje huko nyumbani?
Niko tu mzima.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize hivi. Eh?
Eh.
Vile umeacha watoto nyumbani huko na huyu mtoto mwingine bado ananyonya. Unafikiria aje?
Nafikiria tu nirudi nyumbani niende nione watoto.
Na hiyo makosa yenye ulipatikana nayo utarudia ama hapana?
Sitarudia.
Hautarudia?
Eh?
Unajua umenikosea makosa kubwa sana.
Sasa siku ile kama mimi nilikwambia siku ile kama unaona nimekukosea nimekuomba msamaha. Si nilikuomba msamaha.
Hata ukiniomba msamaha unajua bado niko na uchungu. Sikuwa najua kwamba ndoa yetu wewe unaweza toka nje ya ndoa. Nini yenye ilifanya ukatoka nje ya ndoa? Kama mimi nilikuwa na makosa unielezee saa hizi, unielezee.
Haikuwa kupenda kwangu.
Ilikuwa kupenda kwa nani?
Shetani tu ndiye alinijaribu. Sasa unajua by the way wewe unakaa nje karibu miezi 4 5 ndio ukuje nyumbani.
Mtu anakaanga nje hata miezi 7 ndiye anakuja. Hii muda yote yenye nimekaanga nje ulikuwa unaendelea tu na hiyo mpango ya kando. Kwanza uliniambia ulikuwa almost 5 months na huyo mtu. Eh?
Sasa wewe unaonaje?
Unajua hiyo ni uchungu sana. Hata tangu Novemba sasa nitoka nyumbani na hasira. Na bado niko na uchungu sana.
Sasa wewe unafikiria aje hapo nje?
Nafikiria aje ni wewe ndio umenikosea?
Niliona kama nimekuambia kama nimekukosea tu makosa ili yenye haifai, nimekuomba msamaha. Sababu mimi nataka niishi kwa nyumba yangu.
Saa hii ndio unajua tu saa hii ndio umejua umenikosea, si ndio? Huku unajua baadaye. Unajua watoto wanateseka huko nyumbani, unajua wamenipigia simu kutoka nyumbani wanasema watoto wanaumia sana. Na unajua mama akaangi nyumbani. Sasa nani mwenye atalea watoto?
Okay, bwana nani?
Piram.
Bwana Pairam.
Yes. Yes.
Nimesikia mke wako akisema yeye anataka kurudi nyumbani, anataka kurudi kwa nyumba yake.
Eh.
Kwa hivyo ni sawa?
Ni sawa ndio, lakini akirudia Sijui vile mimi naweza mfanyia. Nimemwonya mara tatu. Tena kupatikana na simu yenye simu sijamnunulia. Huyo mwanamke nimemnunulia simu anapoteza, nimemnunulia laini anapoteza. Nikiwa huku lazima nitumie kwa mtu mwingine pesa ndiye aende atoe.
Lakini bwana Pairam, eh?
Yes.
Wewe mwenyewe nao unaangalia upande wako kama au kuna jambo fulani ambalo unafanya ambaye inachangia labda mke wako kwenda mpango wa kando.
Unasikia anasema ati alidanganywa. Mimi ulize nimewahi patikana na makosa.
Amesema hivi, eh? Anasema wewe pia unakaa sana nje. Eh?
3 months, 3 months ndio naenda nyumbani.
3 months ni nyingi ndugu yangu, sidhani ni mchezo. 3 months ni nyingi.
Sasa kama kwa kikazi unapewa tu baada ya 2 months enda nyumbani, enda nyumbani. So unajua ni tofauti.
Hakuna vile mnaweza ishi pamoja mahali huko?
Huku hata nilikuwa napanga akuje huku tuishi huku.
Yeah, kama inawezekana fanya hivyo, muishi pamoja. Kwa sababu unajua wakati yeye uko peke yake na wewe pia uko peke yake, shetani anakuja katikati.
Yeah.
Eh? Na ndio maana hata yeye amesema ni shetani alimdanganya. Si umesikia amesema hivyo?
Lakini hapo mimi sikatai. 5 months. 5 months unajua sasa ni mtu mwenye anatakana akuwe ameoleka.
Kuna wengine hata wiki 2 nakwambia, wiki 2 tu unamwacha wiki 2. Hii. Unarudi unapata Onyango, Kamau, nani walishapitia huko.
Sasa hata mimi nilikuwa na roho ya kumsomesha huyo mtoto yake huyo first born, lakini roho imekataa.
Okay, sasa unatakaje ndugu yangu? Unataka tumalize hii kesi namna gani? Tunataka kumaliza hii kesi. Mke wako arudi nyumbani ama ikuwe namna gani?
Yeye alisema isitoshe hata akirudi nyumbani hawezi ishi kule nyumbani.
Kwa hivyo sasa tufanye na Sylvia. Sylvia, unanipata?
Nakupata.
Sasa wewe ungependelea ikuwe namna hii kesi tumalize namna gani kwa maoni yako?
Mimi nilikuwa nataka tu niende niishi kwa nyumba yangu tu vizuri.
Ungependa urudi kwa nyumba yako vizuri.
Ndio.
Na mambo ya mpango wa kando utaachana nayo?
Ndio.
Utaachana nayo, eh? Okay. Bwana Pairam, mimi naomba mke wako arudi nyumbani kwa sababu ameacha watoto kule.
Yes.
Na amesema yeye angependa kurudi kwa nyumba yake. Na wewe uanze mipango ya kupanga vile mnaweza ishi pamoja. Ili kusiwe na hii space ambayo mnapeana pale ambayo inachangia labda mtu kuingiliwa na mashetani kama vile ametueleza ya mipango ya kando. Hiyo itakuwa sawa?
Ndio, unajua ameniomba msamaha sana, lakini mimi nafikanga mahali
Bwana Pairam, unataka namna gani? What do you want?
naanza kufikiria, nafikiria sana. Akirudi nikimsamea anarudi huko tena ataanza. Nimemwonya mara tatu hiyo kitu asikii.
Okay, so umeongea na yeye sasa hivi na amesema kwamba ameacha. Sasa
Siwezi jua kama amewacha, anaweza rudi huko nyumbani tena. Huyo kijana ako tu karibu.
Ndio maana nimekuambia wewe anza mipango ya kuishi na mke wako ili usimpatie nafasi ya kwenda kwa huyo kijana.
Gidi, nakuuliza aje, mwanaume si unajua lazima atafute.
Ni kweli lazima atafute.
Huko mashambani unaweza kaa huko na uko na familia, utalea aje familia? Lazima hata yeye anaelewa, lazima utafute.
Kwa hivyo wewe unataka kae tu huko, wewe utafute, na si hata kama ako na haja ya kimapenzi hivi avumilie mpaka siku ile utarudi.
Avumilie mpaka siku yenye ndarudi.
Na kama hawezi vumilia afanye namna gani?
Kwani anakuanga ni yeye ni mke wa nani? Si ni mke wangu. Lazima avumilie mpaka nirudi. Juu unajua mtu kwa ndoa lazima ukuwe na masharti ya mzee. Lakini mimi niliona yeye hana heshima. Hii miezi 5 yote amekuwa nje ya ndoa. Hiyo ni madharau sana.
Hiyo nao si nzuri, si nzuri hata kidogo.
Na mimi hata nilikuwa nimeamua kama anaendelea hivyo, mimi naweza jisort huku nioe bibi mwingine nikae huku na yeye akae huko bila anataka sasa.
Nakuelewa Bwana Pairam, nakuelewa vizuri sana. Lakini mimi najaribu kuangalia suluhisho ya haraka. Nafikiri kwamba suluhisho ni arudi nyumbani, ashughulikie watoto, alafu wewe kwa upande wako Wewe uanze mikakati ya vile mnaweza ishi pamoja, kwa sababu umesema ulikuwa na mipango kama hiyo.
Yo, hata mimi nilikuwa napanga hivyo. Lakini hata yeye atumia akili kwanza. Au watoto tumezaa na yeye.
Okay, Bwana Pairam, tumalize hii kesi jameni.
Yes.
Unajua tunajaribu kuangalia vile tunaweza suluhisha hii kesi. Eh? Kwa hivyo tukubaliane kwamba baada hapa utampigia simu ili muweze kuzungumza zaidi na muone vile mnaweza rudiana vizuri, na wewe upange mipango ili muishi pamoja. Hiyo itakuwa sawa.
Hiyo itakuwa sawa Gidi, lakini akirudia sijui the next sasa nitafanyaje? Hii ni kumchinja ama nitafanyaje?
Okay, mambo ya kuchinja nao usizungumzie ndugu yangu, eh?
Yeah.
Lakini amekuelewa, amekusikiza, eh?
Huyu ni mke wangu, nimekaa naye miaka 6, lakini ananitendea vitendo mbaya sana.
Anajua. Okay, Sylvia. Hebu mwambie mume wako kwamba umeachana na hizo tabia zako na utarudi nyumbani muishi kwa amani.
Hello. Hello.
Sasa mimi nimewachana, nataka niende niishi nyumbani tu.
Utairudia?
Sitairudia.
Ukirudia nifanyaje sasa?
Wachane na wewe.
Tuachane? Sawa.
Alafu wewe umekaa karibu hii miaka yote hujai kuja kwetu. Sasa unataka mimi nifanyaje hapo?
Okay, inaonekana kuna kesi ingine tena. Time imeenda sana. Time imeenda sana, tuko karibu kufika saa 3 jameni. Kama we bwana Pairam.
Yes.
Funga safari uende kwa kina Sylvia pia, sawa?
Hata kuna mambo mingi yenye nafaa twende tukaishe huko.
Haya, endeni mmalize hiyo.
Radio Jambo patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
Na Sunvit Club 99 Biscuits.
Asante sana. Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha. Anasema mimi naitwa Victor Ouma kutoka Game Yala. Nipatanisha na babangu mzazi na Ashon Otieno ambaye ana miaka 51. Kwetu mimi ndio mwanamume pekee na madada wanne na ndugu yetu mmoja aliaga dunia. Mama naye alikosana na mzee 2024 Februari. Nilikosana na babangu August 2024 baada ya mimi kugundua baba alikuwa anauza vitu zangu nikiwa huku kazi jijini Nairobi. Hii ilifanya tukosane vibaya sana. Kwa sasa mimi niko Nairobi na baba ako nyumbani Game, na akanipatia namba ya baba pale. Okay, haya Victor, tungeomba uweze kushika simu yetu ili
Password followed by the pound key.
tuone vile tunasaidia hii kesi yako.
Thank you.
Sababu yeye anasema baba anauza vitu zake na yeye ako hapa Nairobi. Hivyo ningependa aweze kushika simu yetu ili tusikie yasemaje.
Hello.
Victor, habari gani?
Mzuri sana.
Umeweka speaker kwa simu yako?
Sijaweka loudspeaker.
Na kwa nini nasikia kuna echo?
Echo.
Ama ni mali huko?
Unless ni mali niko naweza toka.
Hebu toka tafadhali kwa sababu kuna echo sana.
Echo ni sauti kubwa?
Ni echo, echo, echo.
Okay.
Songa kidogo.
Na hapo
Okay, hebu ongea.
Naitwa Victor Ouma.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na baba.
Babako.
Kati ilitoka na baba yangu. Hello?
Tunakusikia.
Tunakusikia, endelea.
Nilikosana na baba yangu August 2024. Kitu tulikuwa tumekosana, nilikuwa mimi nakuanga Nairobi na nilienda nyumbani na nilikuwa nimeenda kutengeneza driving license yangu.
Tuambie tu nini ilifanya mkakosana ndugu yangu, ili tusipoteze muda.
Sasa kitu ilifanya tukakosana, babangu aliuza vitu zangu kama ni kondoo.
Kondoo, ehe.
After that mali nilikuwa nimeenda kufunga hizo ng'ombe na kondoo, tukaa nimerudi jioni niende nitoe, sikupata kondoo.
Na nikaenda nikachukua hiyo ng'ombe nikapeleka nyumbani, na nikaenda kwa brother yake mahali alikuwa anapumzika na kunywa pombe. Nikaenda kumuuliza, baba, sijaona mbuzi pale, sijaona kondoo mahali nilikuwa nimefunga hizo na ng'ombe, sasa iko wapi? Mandugu zake wameanza kunichukua light ya simu, wakaanza kuni point nayo ati wewe toka hapa, sijui nini, amelewa. Kumbe alichukua pesa akaanza kunywa nayo pombe na hao mabradha wake. Sasa baadaye nikaenda kumwambia mama yake, ni shosho yangu. Sasa mbona babangu ananifanya hivi, anachukua kitu na niko hapa nyumbani na anakunywa nayo pombe, hata si ati shida gani, eh?
Nyanya akasemaje?
Nyanya akasema ati hiyo si ni mbasi, angekuja akakwambia. Sasa nikamwambia nyanya yangu, hii ni kuzoea. The first aliuza ng'ombe yangu, sikuongea hata sikumuuliza. Akakunywa nayo tu pombe hivyo. Sasa nikamwambia hii sasa hii ni kuzoea, lazima nitoe sauti. Sasa after that ati wameanza kunirushia maneno ati hapa sio ukweli, uende utafute mama yako, aenda kuambia baba yako mahali niko. Sasa unaona, nilikuwa nadhani ananiambia juu ya pombe kama ameelewa. Sasa kesho asubuhi tunaamuka hivi, anaanza kuniambia sitaki kuona wewe hapa kwa hii boma, sitaki nikuone hapa. Sasa nikamwambia mimi niende wapi na wewe ni baba yangu? Sasa nikamuuliza kama ulikosana na madhe, mbona hiyo maneno zote unakuja unaniwekelea? Sasa ananiambia hebu tafute mama yako huko kwao kweli, ati aenda uambie baba yako, mimi si baba yako. Sasa mimi nikaona hapa imeumana. Sasa nikatoka kwa hiyo boma, inakuanga boma ingine kwa rafiki yangu yenye tulisoma na yeye. Nikaenda kutulia hapo, iko siku nyingine tulikuwa naenda kuchukua maiti, tunataka tunapeleka nyumbani.
Okay, Victor.
After that sasa alianza kubomoa nyumba yangu.
Ngoja.
Unaona?
Ngoja kidogo. Mama yako yuko wapi?
Ako kwao.
Oh, mnaongea na yeye?
Tunaongea naye kwa simu.
Okay, mnaongea kwa simu. Na kuna wakati mmoja mama amewahi kuambia kwamba huyu si babako mzazi?
Yeah. Yes, sasa aliniambia hiyo juzi sasa.
Nijibu tu ndugu yangu, kwa sababu ya time sitaki upige story sana, eh? Kwa hivyo jibu tu maswali yangu. Kuna wakati mmoja mama amewahi kuambia huyu si babako?
Hajawahi niambia from tulikuwa tunaishi.
Hajawahi kuambia. Okay. Na pale nyumbani unasema baba alibomoa nyumba yako.
Yeah. Alianza kubomoa nyumba yangu na nikamwona juu ya barabara, nilikuwa kwa barabara.
Kwa hivyo alibomoa yote ama alijaribu tu kubomoa?
Sasa walianza kubomoa nusu, nikaona kwa barabara nikasema asifiki huko, wacha niende kwa chief.
Okay. Kwa hivyo hakubomoa, alijaribu tu kubomoa, eh?
Alibomoa nusu.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza, umewahi kurudi tena huko?
Yeah. Nimewahi?
Umewahi kurudi tena huko nyumbani?
Sijawahi rudi.
Haya, ngoja tu kidogo, usiseme story nyingi, jibu tu maswali yangu, eh?
Yeah.
Yeah, unajibu na nasonga mbele. Okay, sasa hivi vile umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka kupatana na baba, eh?
Yeah. Kitu yenye nilikuwa wananisumbua na simu na sitaki story yao, wananisumbua na simu.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje vile umeleta hii patanisho? Ulikuwa unatakaje?
Sasa mimi kitu nilikuwa nataka uambie wawachane na mimi kunisumbua.
Okay, kwa hivyo unataka kuambia babako aachane na wewe.
Wachane na mimi, si yeye aliamua mimi si mtoto wake akabomoa nyumba.
Haya, shikilia hapo kidogo tutafute babako, sawa?
Yeah.
Haya, usikate simu.
We.
Huyu anaweza piga story mpaka kesho. Unajua ashapiga 7 minutes na time inasonga. Haya, na patanisho. Umesikia vile huyo kijana amejieleza. Nilikuwa na tumai kwamba anataka kupatana na baba, lakini vile anazungumza inakaa ni mambo tofauti. Kwa hivyo acha nimpigie babake, na sijui kama babake atakuwa ameamka vile amezungumzia, ni mtu wa vileo. Kwa hivyo wacha tujaribu tu na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo ningependa kumpigia mzee anaitwa nani? Nahashon, eh?
Nahashon.
Bwana Nahashon, ili tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password.
Kijana naye amekerwa sana.
Thank you.
Baba anauza mali yake, anatumia kwa vileo, yeye akiwa Nairobi, mama pia ndio huyo amerudi kwao. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo, lakini wacha tujaribu na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo namtafuta bwana Nahashon.
Notion.
The person you have called is not reachable.
Hey.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice,
Not reachable ni network ama imezimwa?
Saa ingine pia ni network.
Ni uende kawa ni network. Kwa hivyo nijaribu tena eh.
Yes.
Haya, tunajaribu tena kumpata mzee Nahashon
please enter your password.
ili tuone kama wataweza kuongea na huyu kijana ambaye amekerwa sana vile anazungumza.
Thank you.
Wewe una imagine babako mzazi anakuambia enda, enda utafute mama yako, na anaanza kuvunja nyumba yako kwa boma
Hey. Na ashauza kondoo.
na ashauza kondoo.
We.
Hapo kuna tatizo, ni simba.
The person you have called is not reachable. We will notify.
Huyu not reachable. Haya, wacha nirudi kwa Victor. Victor, najaribu hiyo namba lakini inasema not reachable.
Yes.
Sasa sijui huende kaa labda ni network ama mzee labda amezima simu.
Inasema ni mteja.
Ah, inasema tu not reachable.
Okay, ni kama basi simu yake ni kama ni mteja.
Ni kama ni mteja eh?
Basi ya baba yake kwa hiyo mteja inaweza patikana.
Hapana, hatuwezi pigia brother yake kama ulikuwa unataka kuongea na mama, na baba.
Yeye mwenyewe nilikuwa nataka kumwambia.
Na bona maongezi yako ndugu yangu bwana Kevin eh? Unajua nimefuatilia vile unazungumza, kila mtu namtaja tu ati ni brother yake, si muite uncle ama uamini kama ni uncle yako.
Yeah? Sasa unajua mtu amekufanyia hivyo, huwezi amini, unajua ni mama ndio kusema mwenye eh?
Hebu endelea ati
Unajua mwenye unaona madhe ndio mwenye kusema anajua babangu, si ndio? Basi kama mtu kama huyu anakufanyia na kubomolewa nyumba, anauza vitu zako, sasa hiyo ni hata kama ni wewe bibi eh? Eh? Mi nang'ang'ana hata pesa namtumiaga kama niko huku Nairobi na Aston namtumia, si ati simtumiangi. Sasa yeye haoni eh? Eh, sasa mtu anakufanyia hiyo madharau, hiyo ni nini?
Ni uchungu kwako eh?
Ya, inaniuma. Mi nimejaribu kujenga saini, kujenga nyumba ni ngumu, mabati kama tatu, mtu anatoka huko anabomoa eh? Ay, imeniuma sana.
Wewe ndio first born?
Mi ndio first born na mi ndio kijana peke yake nyumbani.
Oh, wewe ndio kijana peke yake pale.
Ya.
Na wakati hii ni Simba, si ndio?
Hiyo ni Simba.
Oh, wakati ulikuwa unajenga hii Simba, yeye ndiye alikupointia hapo eh, mahali pa kujenga.
Ya, yeye ndio alienda kunipoint hapa ndio unafaa ujenge. Ya, sasa nikajenga 2019. After that sasa unajua sikaangi nyumbani sasa nakaanga huku Nairobi. Naenda nyumbani kama nakaa one week narudi. Sasa hii maneno ya kukosana na madhe akaanza kuleta tu hivi. Sasa mimi akaanza kuniingilia.
Ah, kwa hivyo hii shida yote imeanza tu wakati alikosana na mama yako eh?
Iko wakati alikosana na madhe ya kwanza, madhe akaenda.
Kabla hapo alikuwa anakupenda kama kijana wake.
Kabla hapo sasa yani nilikuwa nimezoea yeye jukuu umenunua kitu umeweka inaenda. Unaona?
Ah, kwa hivyo hii ni tabia ilikuwepo hapo awali, lakini baada ya mama kwenda ndio sasa ilizidi eh?
Ya, sasa unajua kama madhe yako hawezi chukua kitu juu madhe ako juu madhe ako hapo, lakini kama madhe yuko sasa anafanya tu hivi vitu yani kama yani ni zake.
Alikuwa. Na umeambia mama haya mambo yote ambayo unapitia,
Hata yes, nilimpigia simu hata mpaka tukameet, tulikuwa pamoja
mama akasemaje?
tukaongea, hata tulienda mambo ya police station, tulienda tukaongea hapo.
Mama akasemaje?
Mama akasema alikuja na mimi kama mimi nilikuwa mdogo.
Oh.
Yes.
Sasa unanipata?
Kwa hivyo sasa nimekuelewa. Kwa hivyo mama alikueleza kwamba alikuja na wewe ukiwa mdogo eh?
Nikiwa mdogo, wakati walikuwa wanataka kuoana, huyo baba yangu alikuwa anasema ati awache mtoto huko nyuma, yeye akuje waanze kuishi wawili.
Kwa hivyo hii habari yote ulijua tu juzi hapa.
Yeah, hapo kwa police station hata waliitwa mpaka mabrother wake wote.
Hiyo miaka yote 24 ambayo umekuwa kwa hii dunia huko unajua hivyo?
Sikukuwa nimejua. Sasa ndio hiyo siku madhe akasema.
No wonder nasikia wakati ulikuwa unazungumza unasema ati mama yake, nikiongea kuhusu huyu mzee unasema mama yake instead of kusema nyanya. Huyu ndugu yake pia unasema huyo brother yake badala ya kusema uncle. Oh, sasa nakuelewa ndugu yangu. Kwa hivyo haya mambo umejua tu juzi.
Brother yake. Yeah.
Kwa hivyo ni kama wanakufukuza kwa hiyo boma kwa sababu mama yako ameondoka.
Yeah, wameshajaribu na wakaona huyu hapana. Alafu kitu yani kama uko na pesa wanakupenda sana.
Wanakupenda wakati una pesa.
Yeah, but lakini kama una pesa ai, yani wamegeuka yani mimi ni kama kwa mbele yao mimi kitu kingine. Unaona?
Hiyo nao ni mambo ya kawaida. Hata marafiki, hata huu Ghost wakati nina pesa huwa ananialika maeneo maeneo. Hiyo ni kawaida ya binadamu ndugu yangu. Hiyo nao isikushtue. Mambo ya pesa na binadamu. Hiyo ni kawaida. Lakini Bwana Victor, mimi ningeomba tafadhali utulie.
Yes. Yes.
Kwa sababu inaonekana umekasirika na hiyo kitu imekukera sana, na I feel you. Unaweza imagine wewe umeishi kwa boma, unajua kwamba huyu ndio babako mzazi, una miaka 24, unajitambua, alafu jambo kama hili linatokea maishani mwako. I feel you my brother. Kwa hivyo mimi ningeomba utulie ndugu yangu, utulie, usiwaongeleshe vibaya na usirushe cheche za maneno. Handle it with a lot of patience ndugu yangu, eh? Ikiwa hii swala litatatuliwa na jamii na ukubaliwe urudi kwa hiyo boma, itakuwa ni sawa. Lakini kama haitaweza kutatuliwa, wewe angazia vile unapanga maisha yako, kwa sababu wewe tayari ni wewe ni mtu mzima, una miaka 24. You are a grown up, eh? Na ni wewe ni mtu unaweza jipanga, tayari una kazi. Kwa hivyo ningeomba tulia. Tulia ndugu yangu, najua imekushtua sana. Hata mimi ningeshtuka. I can imagine na hii miaka yangu ati mtu ananiambia ati kumbe mama alikuja na mimi.
Mama alikuja na wewe. You can imagine.
Na wewe umetambua baba, umekuwa ukimsaidia, umekuwa ukijenga, umefanya mambo yako, alafu all of a sudden mtu anakuambia hata huyu si babako. Ni uchungu, ni uchungu ndugu yangu.
Yes. Sasa dakika ya mwisho nageuka.
Ni uchungu Bwana Victor. Kwa hivyo mimi naomba utulie, usiwe na wasiwasi. Nataka kupatiwa na jambo aizungumzie, na utasikia watu wengi ambao pia wamepitia maisha kama yako ndugu yangu. Sawa?
But nilikuwa nataka ipontiwe asinisumbue na simu. Ananisumbua sana.
Kama ni kusumbua na simu, simu unaweza shika tu uweze kusikia wanasema nini, lakini usijibu na mabaya ndugu yangu. Sawa?
Sawa.
Kumbuka hata kama hii habari umejua sasa hivi, kumbuka hao ndio wamekulea. Hiyo iwezi toka. Hao ndio wamekulea.
Huwezi badilika.
Huwezi badilika. Unanielewa? Kwa hivyo wewe sikiza tu, lakini ufanye uamuzi wa utaratibu, wa utulivu.
Nakuelewa.
Zungumza hata na jamii, zungumza hata na kila mmoja ambaye anahusishwa pale, familia nzima, ili uone vile unaweza tatua ili shida yako. Sawa?
Sawa.
Haya, nashukuru sana kwa mengi zaidi, napatia wanajambo waweze kuzungumza. Sawa?
Sawa, asante.
Asante sana, asante sana Victor Uma, na kutakia kila laheri na uwe na siku njema.